Now, a teacher at Nyeri's Githuga Primary School has surrendered to police after a pupil died soon after corporal punishment. Now, the school has, however, maintained that the boy was a sickly child and may have not died from the punishment. The pupil's relatives are demanding justice as police await results of a post mortem exam. KTN's Carol Nderi has more.
Githuga Primary School, located in the heart of Karundas in Kieni East of Nyeri County. This is a standard 6 classroom. And this is where Kevin Kagurwa would be sitting on a regular school day. His mathematics book lies on his desk untouched. Kevin Kagurwa is no more. It is alleged that he was caned to death by his teacher. Claims we sought to verify from the head teacher of Githuga Primary School, Joseph Karume.
Mwalimu alikuwa ameshaingia kwa darasa na watoto wale walikuwa wamechelewa. Alipoingia, kuna mtoto mmoja huwa ana panic sana when shouted at. Huyo ndio Kevin Kagura, na mwalimu sasa ndio alishout, na inasemekana the five of them aliwaadhibu kidogo. Sasa yule mmoja kwa bahati mbaya ndiye inasemekana alianguka.
Karume claims that the boy had been unwell, and in his view, it is not the caning that led to his demise. He goes ahead to show us what he terms as the small cane used by the teacher, one Isaac Geshoka, that could not have possibly caused any fatality.
Watoto wanasema alishapwa na, lakini walikuwa wengi, walikuwa watoto watano. Sio kuchapwa hasa, kwa sababu hata mkiona ile kamti watoto wao wanasema waligonga gongwa nayo, watoto walikuwa na hiyo mti kwa darasa. Kwa hivyo sio kupigwa, ni kupanic. Hata inasemekana alikuwa ameanguka on Sunday kwa masaa 3 pale kwa kanisa,
Hapana, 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 na hana ugonjwa mwingine, na ni mimi nikaa naye ama mtoto mdogo.
A seemingly bitter and devastated Gladys Njoki, the boy's grandmother, refutes the head teacher's claims that the late Kevin Kagurwa had been sickly.
Na hiyo mtoto wa nini wa kijana yangu hana nini ugonjwa ingine na hana kuanguka mara ingine. Nisikio ni saa hiyo ninasikia ati naangukaga.
And goes ahead to ask if the head teacher's claims are true that the boy had fallen sick the previous day, why weren't his parents informed?
Na on Monday tukiwa PE mtoto yule akaanguka pale karibu 35 minutes. Kwa hivyo siwezi sema kama ni mwalimu alishapa ama si mwalimu, lakini mtoto wenyewe alikuwa na shida.
Kwa nini ukiona siku hiyo Jumatatu akianguka, kwa nini unanyamaza kuambia wazazi wake?
The late Kagurwa's grandfather, Solomon Kagurwa, also says to his knowledge his grandchild had no problem known to them.
Hajakuwa na problem ya kuanguka vile watu wanasema ati anaanguka. Tunakaa naye hapa miaka na miaka.
The boy's family accuses the school of a cover-up.
Ngechukua jukumu ya aina fulani, waite baba yao, kuja mtoto yako anafanya hii, na tumpeleke hospitali. Kutoka saa 8 hiyo mpaka saa 11 mtoto yuko hapo, yuko kwa sakafuni. Tunaweza kufikiria namna iko njama aina fulani hiyo watu wanaficha.
In a recent development, however, Kieni OCPD Michael Mbaluku has confirmed that the said teacher surrendered himself to the police Friday afternoon and admitted to caning the child lightly. Mbaluku has said that the post-mortem that was to be conducted today has been postponed to Monday. The family wants justice to take its course if indeed the teacher will be found guilty. Carol Nderi, KTN News, Kieni, Nyeri County.